Wabunge, mambo vipi? Hopo mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Na wasogezea kile ambacho kinaendelea kwenye ndoa ya Manara na Ruby. Mnaambiwa Manara kama Manara ana mkono wa kupiga wanawake sana. Amempiga bibi Ruby kama mwehu. Kwa hiyo mkae mkijua yale aliyokuwa akiyasema Rushaynah yalikuwa ya kweli kumhusu Manara, wala sio uongo tu. Unaambiwa siku ambayo mkewe katoka kujifungua, walitoka vizuri tukakaa siku kadhaa, vikaanza vipigo vya hapa na pale. Ikabidi mwanamke akimbie. Akakimbia kule, kakaa kama wiki mbili, ikawa inatakiwa kufanyika ile 40. Manara akamfata mkewe na kumuomba arudi kwa sababu ya 40 ya mtoto. Of course mke kwa mapenzi aliyokuwa nayo kwa mtoto wake akaamua kurudi, kwa sababu pia hata baba mama Manara wote walimsihi na ndugu wengine wa Manara wakasimama kumsihi bibi Ruby arudi kwa mumewe kwa ajili ya mtoto wake. Of course akachagua kurudi, na of course Manara pia alimhakikishia atajirekebisha. Mind you, hata before ya kujifungua tayari Manara alikuwa akimistreat sana mkewe. Mkewe alikuwa anavumilia mengi kwa sababu ya ujauzito wake. Sasa 40 ilivyofika, alifika hapo nyumbani kwa Manara siku mbili kabla ya 40 na mambo yalikuwa vizuri tu. 40 baada ya kuisha, wakati wanaendelea na ile sherehe ya 40 mida ya saa 8 usiku hivi, Manara akamwambia Ruby kwamba anakwenda na Diamond Platnumz anamsindikiza. Akatokomea kusikojulikana, karudi kesho yake mida ya saa 4 asubuhi. Mke kumuuliza mbona uliondoka moja kwa moja, si ulikuwa unawasindikiza tu alafu urudi hapa? Manara akapaniki akakasirika na kumpiga vibaya bibi Ruby. Ugomvi mkubwa ukatokea, mambo yakaharibika, wawili hawa wakawa kwenye migogoro mikubwa sana. Akampiga akamuumiza, na mbaya zaidi, wakati anampiga alikuwa amebeba mtoto mkononi. Sasa kile kitu kilimkera sana bibi Ruby na akakimbia nyumbani kwa Manara. Mpaka hivi tunavyoongea hayupo hapo nyumbani. Yes, mnakumbuka jana baada ya tetesi na story kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Manara kaachana na Ruby, Manara akataka kuprove watu wrong kwa kushare video akiwa na bibie Ruby nyumbani kwake kwenye gari wanaenda na kushuka hivyo na nini. Bana, hiyo video ni ya zamani, na Manara sijui design fulani kama alikuwa shajua haya mambo yanaweza kutokea, so kashajipanga, anataka kuwafanya watu waamini. Kama haamini na anachokisema ni kweli kwamba yupo na mkewe, basi aingie live akiwa na bibie Ruby ili kutuaminisha, lakini kwa video tu tunaamini lolote lile linawezekana na akachange anything kwa ajili ya kufanya vitu vyake viwe sawa. Kuna vitu vingi vinaendelea mpaka hivi sasa kwenye hii ndoa ya Manara na bibi Ruby, lakini ukweli ni kwamba mambo ni ngafu ngafu, na Ruby amefika tu ambayo hataki tena kuendelea na ndoa kwa sababu ya tabia za mumewe. Sasa imagine wakati wakipigana hapo na kuvuta kuvute, Manara alifikia hatua ya kumwambia Ruby kwamba ameamua kuwa naye tu kwa sababu hana chaguo, lakini ukweli ni kwamba hapendi, roho yake ipo kwa mtu mwingine. Na mnaambiwa huyu huyu Manara baada ya kuachana na bibi Hamida, wakati migogoro inaendelea, hakutaka kuonekana kama hana mke, ndio maana alimuoa bibie Ruby haraka haraka, lakini hakuwahi kupenda. Sasa itakuwaje sijui kwa sasa kitakachotokea, lakini nikuhakikishie tu nitakapojua kuna jipya lolote nitarudi hapa kukujuza mbunge pia, ili kwa pamoja tuishi tukiyajua yale yanayojiri kwenye mitandao ya kijamii. Chagua kubaki hapa ili uyajue yote. Mpaka wakati ujao, kwa heri mbunge.